Sifu Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Karibu sana Dr. Elie.
Asante brother.
Karibu Evansi.
Asante sana.
Ndio Dokta, tunaendelea.
Tunaendelea. Bwana apewe sifa.
Naam. Amen. Unataka kuanza na swali lile Evansi ama tuendelee na
Nadhani tuanze na swali, si ndio baba?
Basi alijibu kwa ufupi sana.
Okay.
Huyu ndugu aliuliza swali Jumapili iliyopita na nadhani kwa sehemu baba lilijibu. Kwa hiyo nataka nilisome lote ili tupate msingi wa swali lake la pili. Anasema imeandikwa katika maandiko matakatifu ya
Anaitwa nani?
anasema ye ni mwanafunzi wa Chomoza kutoka Goma. Umeona?
DRC.
Goma, yes, Kongo. Hajaweka jina lake. Alisema, hello brother, kwa niaba ya wanafunzi wa Chomoza mjini Goma, tunawasalimu kwa upendo wa dhati. Tunayo maswali katika somo la Baraka linaloendelea Chomozani. Tunaomba umfikishie Dr. Elie, ndilo ombi la wanafunzi wenzetu. Akasema la kwanza, swali lake la kwanza anasema imeandikwa kwa maandiko matakatifu ya kwamba asiyewaheshimu wazazi alaaniwe. Je, kuna uwezekano wa baraka tena kutokana na nyanja hiyo? Sababu Dr. Elie amefundisha katika session zilizopita ya kwamba yule ambaye yu bado katika mwili hajafikia hukumu. Sasa la pili, ikiwa madhara makubwa yapo katika watu wengine, hata laana yaweza kutembea hapo? Maandiko
Ikiwa watu wengi,
anasema ikiwa madhara makubwa yapo katika watu wengine.
huyu yuko Goma lakini ni Mswahili, ni mtu wa kwetu hapa.
Anasema katika watu wengine hata laana yaweza kutembea hapo. Maandiko yanasema tena,
Rudia tena hapo.
anasema ikiwa madhara makubwa yapo katika watu wengine, hata laana yaweza kutembea hapo.
Madhara makubwa ha?
Maandiko yanasema tena, watu wanapounganika pamoja kwa umoja ndipo baraka ilipoamriwa na Mungu. Tunaomba dokta aweke sawa hapo, maana panaleta mchanganyiko.
Okay, thank you. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine, Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Tujibu swali la kwanza kwanza. Alaaniwe mtu asiyeheshimu wazazi. Haijaandikwa hivyo.
Okay.
Hakuna sehemu imeandika alaaniwe asiyeheshimu wazazi. Maandiko yanasema alaaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Mwanadamu.
Kuwaheshimu wazazi ni amri ambayo inaambatana na ahadi ya maisha marefu, na ndio misingi ya kuishi pia. Hawajasema alaaniwe, lakini we mwenyewe utaona maisha yako hayana picha. Ahadi ya pale ni ahadi ya maisha marefu. Ukikiuka, maisha yako hayatakuwa na urefu, maisha yako hayatakuwa na mustakabali. Utaathiri hatima yako, kutokuwa vizuri na wazazi. You see?
Yes.
Na pili, watu wakiunganika ndio baraka inapatikana. Je, ikiwa wengi wana madhara? Swali lake halikueleweka vizuri, lakini tujitahidi kumuelewa.
Yes.
Ni ya kwamba si kwamba watu wakijumuika wako pamoja. Maandiko yanasema ndugu kukaa pamoja kwa umoja, ndugu kukaa pamoja kwa umoja.
Kwa umoja.
Are you getting that?
Yes.
Hiyo Zaburi ya 333 hilo. Kwa Kiaya kuna wimbo naimba, Bilungi bishemerwe muno.
Abalumona kuikala hamu. Yaani ndugu wakikaa pamoja, baraka inashemerwa hapo, inajazwa. Mkikaa katika undugu na umoja ule, ndio baraka inaanguka hapo. Lakini bahati mbaya, asilimia kubwa ya watu wanaojumuika wanakusanyika lakini hawako pamoja. Na wanakusanyika lakini hawako pamoja.
Yes.
Ndio utakuta yeye alikuwa na wonder, mbona tunakusanyika tuko pamoja lakini baraka haisomeki?
Yes. Na hicho
Manake mnajumuika tu lakini baraka hakuna kwa sababu hamko pamoja.
lakini hamna. Yes. Yes.
Bwana Yesu naye alisema watu wakijumuika pamoja kwa jina langu niko, wakikusanyika, watu ambao wameunganika pamoja kwa umoja. Manake sio kama tulivyokaa tu hapa, lakini tukiwa sisi watatu focused, kipindi kitaenda tofauti. Lakini FA akiwa anawaza muda, wewe huku unawaza kipindi kiishe, na mimi huku nawaza kipindi kijacho.
Huyu 10,000.
Okay, 10,000 vipi?
Tuendelee tu, umeshanielewa.
Nimekuelewa. Tena atavuna zaidi.
Amen.
Amen. Amen.
Yeah, itakuwa mara mbili.
Amen.
Amen.
You see. Leo sasa hivi tu kipindi kikiisha. So it means kila mmoja mawazo yake yakiwa yamezagaa, hata tulivyokaa hapa kipindi kinaharibika. Mnaweza mkawa mko karibu lakini hamna ukaribu.
Amna. Yes.
You see?
Yes.
Unapomaanisha ukaribu ni dokta, ni ile kuconnect.
That's what I'm talking about. Connection ile.
Connection ile.
Hata hisia zenu, unasikia hisia na una transfer kabisa, inatembea. Hakuna lawama hapo. Ukiongea jambo ambalo mwenzako amekwazika, utaumia, utaweka sawa naye. Unaanza kumlinda mwingine na yeye anakulinda, kwani kila hisia zenu zinatembea pamoja. Matatizo yote yako hapo tu. Mkiona makesi ya talaka, mkiona makesi ya vurugu mtaani na kadhalika, matatizo yako disconnection tu. Watu wako connected.
Wapo pamoja lakini
Wamekusanyika lakini hawako pamoja. Ndio maana baraka isomeki. Tunarudi kwenye somo sasa, ndugu mtazamaji, tuweke mwanga. Mwanga twasema aliyetolewa ametolewa kutolewa, naye ni sadaka. Tunaongelea mambo haya katika misingi ya baraka ili kila mmoja uweze kujiambulia baraka zako. Usibaki nje, lakini uweze kuingilia, kujiingiza katika dhana hii tunaongelea hapa ni universal approach ya tamko. Ukiingia hapo, wote waliobarikiwa haswa walitia miguu yao juu ya foundation au misingi tunaongelea hapa. Kuna mkanganyiko. Aliyetolewa ametolewa kutolewa, na ametolewa kutolewa, inabidi aelewe na yeye kutoa. Tulisema kuna kuwatoa watu na kutoa vitu kwa maana ya sadaka. Kitengo hichi kimeangusha watu wengi mno, na labda na wewe moja wao, ndugu mtazamaji. Kuna watu ametoa hadi ametoa hadi kafilisika.
okay.
Kuna mwingine anaendelea kutoa akizani Mungu anambariki, kumbe biashara zake ndio zinamrudishia. Amejipanga vyema kibiashara, lakini kimaisha yenyewe watoto waeleweki, familia haieleweki, amani hakuna, magonjwa mbele kwa mbele, uhakika wa kuishi hakuna, hata uhakika wa kulala hakuna, kupata usingizi mororo hakuna. Lakini kuna majumuiya kwa watu ndio mtendaji, unatoa masadaka, unafanya. Usipoelewa, tulisema unaweza ukatenda vyema kwa misingi mibovu, matendo yako ni mabovu. Get that? So tuanze katika kuokoa mtu ambaye analenga baraka. Ndugu wapendwa watazamaji, inapendeza mno ukiwa umemuokoa mtu kaokoka, sio kwenda kwenye dhehebu kuokoka, manake umemtoa alipokuwa naye atoke kama wewe, kwa sababu hata Mungu alivyokutoa, hata universe, kwa wale ambao wamwamini Mungu, kwa universe inapokutoa wewe, universe inakutoa katika nyanja hiyo ili wewe kivyenzo uwe kama sababu na kwenda kuwatoa mwingine. Ndio maana maskini aliyebarikiwa na akatambua ndiye anayeondoa wengine katika umaskini wao. Mwenye njaa aliyepata chakula, aliyepata mlo, ndiye anayeweza kuwalisha wenye njaa vizuri, kwani na yeye anakumbuka njaa ina feel vipi. You see? Ndio naona mkanganyiko huko hapo. Watu wengi walisaidiwa kutoka, lakini akutambua alipokuwa yeye katika shida hizo, yeye anakuwa mgumu, anakuwa sugu, hana hata nia hata ya kuwatoa wengine, kwa sababu yeye alitolewa kwa zana tunaongelea hapa leo. Tumezaliwa, tunaposema Adamic sin ni traits ambao kisaikolojia sisi tunaita conscience, dhamiri. Ni trait hiyo mwanadamu yeyote anayo, ule uwezo wa kutambua tofauti kati ya mema na mabaya. Usipotenda vyema utakuwa na hatia. Ukitenda ipasavyo utakuwa na hatia. Mwanadamu yeyote, maisha yako, judgment ya mwisho iko hapo. Tunaishi katika ulimwengu nafiki, kila mmoja anaweza kuwadanganya watu, yani kwa picha wanavyokuona, lakini wewe mwenyewe unavyohisi ndivyo unavyoishi na wewe mwenyewe. Deep inside utakuwa unanyimwa raha, unakosa amani ndani mwako. Maisha ni personal. You see? So kiukweli watu wengi hatujui raha hiyo. Yaani unamtoa mtu na akatoka kabisa. Unamsaidia mtu na yeye anakuwa msaada mkubwa kwa wengi. Raha utakaopata wewe haitapimika. Bahati mbaya unaona unatoa misaada, unaokoa watu wengi, lakini unaona kama kwamba wao hawaokoi yeyote yule. Furaha, raha yako itakuwa na ufinyo. Success ambao ni kamilifu ni pale ambapo yule uliyefanikiwa wewe kumtoa, naye anakuwa mtoaji, naye anakuwa mwokozi kwa wengine. Inapendeza. Kwa nini mambo haya yatokee hivi? Tumesema dhamiri yetu. Twazani nikisaidia huyu yatima nitakuwa nimetenda vyema. Dhamiri yako ndio inaongea. Inabidi uhakiki kama universe inaongea au dhamiri yako tu uliozaliwa nao kama Adamic consequence, hiyo trait ya dhamiri. Inabidi uhakiki ni dhamiri tu ya kibinadamu ndio inaongea au ni universe ndio na communicate na mimi. You getting that? Kwa waumini tunasema ni Mungu ndio anaongea na mimi au ni dhamiri yangu tu ndio naongea? Kumbuka hata Bwana Yesu aliwafundisha mitume, lakini alijua kabisa kwamba hawa wote wamezaliwa na baba na mama. Ina maana traits zile za Adam za ujuzi wa mema na mabaya kila mmoja anao traits ile wanao, lakini wanahitaji Roho Mtakatifu. Akamwambia bakini hapo, msiondoke hadi msaidizi atakapokuja. Roho Mtakatifu kazi yake anakuja kukaa mahali ambapo dhamiri yako ilikuwa inatawala. Are you getting that? Dhamiri nao bado ina confusion. Dhamiri iko sticky, lakini Roho Mtakatifu sio sticky. Kwa wale ambao amwamini Mungu, kwa sababu tunawalenga na nini pia, mpokee ujumbe. Universe haiwezi kujichanganya katika dhamiri. It knows better. Na Roho ya Mungu, he knows better, anajua vyema. Kwani kuna wakati mema ni mabaya, kuna wakati mabaya ni mema. Kwa dhamiri yetu kuwa sticky, trait hiyo ya kisaikolojia inatupatia mapungufu tayari.
Una confusion, unaweza kazani natenda vyema, lakini at the same time vyema, kutenda vyema kwako ni kukosa, unakosea. Are you getting that? Ya unaona natenda vyema, huyu hapa, hii hapa inabidi tufanye hivyo, lakini pale pale unakosea kwa sababu zina shift. Kumbuka, mema na mabaya ni tunda la mti mmoja na sio matunda mawili tofauti, ni tunda moja.
Tuna moja
Jambo lile lile jema linaweza likaja kuwa baya.
kuwa baya.
Are you getting that? Sote tulinyonyeshwa, lakini ukiwa na wewe unakuwa mama, unakuwa baba, utakwenda kudai kunyonyeshwa. Jambo ambalo lilikuwa jema lakini kwa muda si jema tena. Ulikuwa unaogeshwa hadharani na marafiki zako, unachezea ndoo, unafurahi na wote wako pale, mnaimba hadi kuimba huko kabisa, uchi hujavaa. Lakini ulivyokuwa si jambo jema tena wewe kuvua nguo hadharani, kuoga. Are you getting that? Ulikuwa unalishwa labda umwe, lakini ukikua utafurahia kula mwenyewe. Manake mema na mabaya kuna variation. Kuna wakati mtu alikuwa na wewe mnaishi naye kabisa, kumbe huyo mtu alikuwa na wewe kwa muda ule. Muda ule unapoisha, upasi kuwa naye tena kama ulivyokuwa naye baada ya miaka 5.
Rudie dokta.
Kuna mtu uliishi naye vyema kabisa, muda ukafika alivyo mkatengana. Sasa baada ya miaka 5 unataka uwe naye kama ulivyokuwa naye tu. Kumbe wakati ule mambo yameshabadilika kwa sababu ni experience tofauti. Sasa wewe unataka ulazimishe uwe naye kama mlivyokuwa miaka 5 iliyopita. Unapolazimisha hapo, jambo lile lilikuwa jema miaka 5 iliyopita, baada ya miaka 5 si jema tena.
Kuwa baya.
Ulikuwa mshikaji kabisa na rais wa nchi, waziri mkuu, waziri mkuu wa wilaya, sijui mkuu wa mkoa, mlikuwa vizuri, mlicheza kamari pia, mlivuta bangi pamoja, mlikunywa pamoja na kadhalika. Baada ya miaka 10 yule amekuwa mkuu, wewe unakwenda kwake, unataka uwe naye kama mlivyokuwa miaka 10 iliyopita. Urafiki hautakuwepo tena. Why? Kwa sababu jambo lile lile lilikuwa jema, si jema tena. Unamwambia twende bwana tupige kidogo, twende tuvute kidogo, sio mambo yale tena. Lililokuwa jema kwenu wakati ule sio jema tena, kulingana na viwango na viongozi ambao mmepewa neema ya kuinuliwa. Mme reject marafiki wengi wa kale kwa dhana hizi, ambaye anakuja na kukumbushia ulivyokuwa kikojozi, ulivyokuwa na hali fulani. Mema yanaweza kuwa mabaya kulingana na muda na context, lakini kwa Roho Mtakatifu hakuna kosa. He knows better. Mfalme aliamrishwa kwenda kuua wote, asibakishe hata mmoja. Huyo mfalme kamuokoa ule mfalme Agag na watoto wachanga. Huyo mfalme aliyekufa, alivyokuja kufa, Mungu alimreject kwanza yeye kwa sababu alikuwa na huruma. Mungu alimwambia wateketeze wote wasiwepo tena. Katika wale watoto ambao yeye aliacha aliwahurumia, mmoja wao ndio alimuua yeye. Kuua ni dhambi, lakini aliyemtuma atende kitendo hicho ni Supreme Creator. Yeye aliona huruma, haiwezekani mambo kama hayo. Hatujakwambia uende usikie hisia ya kwenda kuua, uende kuua. As a matter of fact, sasa hivi ndugu, sheria ipo, utachukuliwa hatua. Alafu isitoshe, watu asilimia kubwa dunia hiyo hawamsikii Mungu. Tusidanganyane. Maigizo unaona mtaani ni sanaa, ni ubunifu tu kwa asilimia kubwa, sio wote, lakini asilimia kubwa zaidi ya 90 ni sanaa. Tuliyekaa mbele yenu ndugu zangu, tunajua maana ya connection, namna ya kuconnect haswa. Unaongea kawaida, lakini kwa link inayofanya kazi from above kwa universe yenyewe. Lakini kuna wakati unakuwa kawaida ni mtu. Paulo alisema, usizani kwamba kwa sababu tunaweza tukaconnect na parallel Tusiende huko. Kwamba wakati wowote tuko connected. Kuna wakati huko binadamu wa kawaida una njaa unakula.
Kabisa, it's normal kabisa.
Paulo alisema sasa hivi ni mimi ndio naongea, sio Bwana, ni mimi.
So bwana, ni mimi.
Lakini naamini na Roho Mtakatifu. Kulikuwa na shaka tayari, kwa sababu alijua hapa sasa hivi I am not totally connected, it's me, ni mimi Paulo naongea. Are you getting that?
Yes.
Yes.
So
So kuna muda mtu ana connect na kuna muda mtu anakuwa yeye.
ya sasa connection si ni temporary.
Connection. Yes.
Tunaishi katika ulimwengu unaoitwa finite. Tunategemea muda. Kwa hiyo katika finite everything is temporary. Tuko hapa kwa muda. Muda na mwanzo na mwisho. Ina maana kila jambo, hata connection ni mwanzo na mwisho. Hebu piga hesabu, ulimpigia kaka yako simu tangu juzi mnaongea hadi leo, mtakuwa hai? Connection ni kwa muda. Hata connection yenyewe inaweza kawa na tatizo pia. Minara inaweza kuwa na muingiliano fulani, upepo unaingia.
Mwingiliano huko katikati.
Sio unaona mnaangalia DSTV na ganda, upepo unapiga tu inaganda pale pale. Sio kwamba image haiji. Network sio constant. Tuko katika ulimwengu finite. Tuweke clean up. Universe haiwezi kukosea kati ya mema na mabaya. Unaweza ukafunuliwa kutenda jambo ambalo linaonekana baya, lakini ni jema. Mfano wake huyo mjane, tunaongelea maandiko kwa sababu ni reference pia. Kwa nini wabishi, tutakupa pia mfano wa kwako, ambao kwa sababu dunia sasa hivi watu wengi hawamuamini tena Mungu kwa sababu dini ime misrepresent Mungu kwa zana hii tunaongelea hapa. Tutaigonga muda si mrefu, dakika hizi tu. Huyo mwanamke mjane alikuwa na unga, anaweza akatengeneza mkate yeye na mtoto wake wale na wafe, kwa sababu kuna njaa. Na aliyesababisha njaa akaja kwake Eliya nabii. Yeye ndio alisema mvua isinyeshe, yeye mwenyewe kapigwa njaa. Umeona mambo yanavyokwenda?
Yes.
Kaenda kwa huyo binti mjane, anamwambia tengeneza mimi nile. Huyo mwanamke akamwambia mimi nilicho nacho kutenda vyema, ninatengeneza mimi na mtoto wangu tule, mimi mjane, alafu inakwisha.
Basi.
Matajiri walikuwa wengi. Kama mjane alikuwa na unga wa kutengeneza siku hiyo, kulikuwa na matajiri ambao walikuwa na magunia.
Yes.
Eliya hajapelekwa kwao, alipelekwa kwa yule ambaye inabidi ajifunze kwamba jambo jema linaweza likawa sio jema kwako. Wakati ule wa shida, huyo mwanamke ameamrishwa atoe kaunga kadogo alikokuwa nako, ili mtu ambaye ni mwanaume. Eliya si ni mwanaume kabisa, na yeye ndio alisema mvua zinyeshe. Kuna sababu ya kumnyima kabisa kutenda vyema, kutenda haki, usimpe kidogo hiki, kula wewe na mtoto wako. Yule mwanamke ilibidi atende vibaya kwa dhamiri yake. Dhamiri yake kutenda vyema, kula yeye na mtoto wake.
Na mtoto wake.
Ilibidi atende vibaya, ampatie kwanza huyu jamaa aliyesababisha mvua isinyeshe, ampe huyo Eliya nabii, basi liwalo na liwe. Akatenda vibaya kwa dhamiri yake, akukosa mafuta wala mkate kipindi chote cha ukame. Ndugu mtazamaji, elewa jambo hili. Kuwa mwokozi sio lazima, kwa lugha nyepesi. Kuwaokoa wengine sio lazima, ni hazina. Narudia, kuwa mtoaji aliyetolewa kutoa ili baraka isomeke, kwa sababu baraka sio kwamba inasomeka kwa watu wale unaokwenda kuwa baraka kwao. Baraka inasomeka kwako wewe source, kwa sababu maji anajua yeye ni maji. Hata nini mkiongeza sukari, mnaongeza majani inakuwa chai, mnaongeza maziwa inakuwa sijui chai ya maziwa, sijui mnafanya makorokoro inakuwa supu, lakini maji anajua yeye ni maji. Aliyebarikiwa anajua yeye ni baraka, ana raha ya kuwa baraka.
Baraka.
Ndio maana maji hayanywi maji. Are you getting that? Ndio maana maji hayanywi maji.
Yes.
Mti hauli matunda. Unalisha, unanywesha, maji yananywesha. Wewe mwenyewe inabidi uwe na raha ya kubarikiwa. Ndio maana furaha ni indicator maalum na ni precursor ya mtu ambaye anabarikiwa. Precursor kuu ni exuberance. Wakati wote uko katika blissful state. Hata ukivurugika kidogo, furaha yako haiondolewi moja kwa moja. Ndio baraka. Sio kwamba wewe unakwenda kuwatoa watu, wewe mwenyewe una haja ya kutolewa pia. Are you getting that?
Yes.
Unakwenda kuwatoa watu ambao raha hairudi kwako. Why? Kwa sababu tunasahau kwamba aliyetolewa
Toa.
kutoa, kutolewa,
Kutoa.
Kutolewa.
aliyetolewa kutolewa, kutoa,
Toa.
huyo hapo inabidi aelewe sio lazima, bali hazina. Ni treasure. Ni jambo la kutreasure dearly moyoni mwako. Bwana Yesu alikuja mfano dhahiri. Alikuja kutoa ujumbe wa neema ya Bwana. Wenye dhambi walikuwepo, hata kusulubiwa yeye, watu walimchagua Barabbas over yeye. Waliona bora jambazi aachiwe kuliko yeye. Alikwenda msalabani na anaweka baraka pale pale. Yeyote anayetaka kupona inabidi asogelee msalaba huo. Msalaba sio mti kama tunavyoona tunaweka kwenye madhehebu. Msalaba maana yake ni kuunganisha nchi na mbingu na mtu na mwenzake, kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako, ndio maana ya msalaba. Kwani msalabani Kristo akusulubishwa tu msalabani, alikuwa msalaba msalabani. Shape ya mwili wake ulisomeka ni msalaba.
Msalaba.
Are you getting that?
Yes.
Kama mpanzi anapanda neno, huyo mpanzi apandi alicho nacho, bali anapanda alivyo yeye mwenyewe neno, anapanda neno.
Hivyo. Neno.
Kwa hiyo baraka, aliyebarikiwa yeye ndiye baraka. Are you getting that? Ndio maana Mungu alimwambia Ibrahimu, nitakubariki nawe utakuwa baraka.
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 Dini pamoja na vitengo mbalimbali, iwe serikali za dunia, viongozi mbalimbali, ni zana ya kisiasa ya kupotoshana. Ndugu mtazamaji, sio lazima, ni hazina. Leo imekuwa lazima kuwatoa watu. Utakuta watu wanakaa kwenye mtaa wanapiga kelele, watu wanajadiliana, huyu hapa na dini tofauti, huyu dini tofauti, wanatoa vitabu vyao vya kidini, wanajadiliana mistari kupingana, waseme nani ana kweli, nani hana kweli. Mnalazimisha mambo ili watu muwakonvinsi watu. Ndugu, ulazima ule ndio unaleta mkanganyiko. Ukiwa mchungaji, watoto wako wote inabidi wasali kwenye kanisa lako. Thank you. Wajumuike pale. Yule ambaye anazorota hataki kwenda kanisani, usimlazimishe. Kuna fundisho anapata hapo katika kujidevelop mwenyewe. Ulazima, sisi sote tulikuwa tunalazimishwa kwenda. Mimi nakumbuka enzi zile tuko wadogo, tunakwenda misa ya Kilatino, Latin Mass, baba anatupeleka. Yeye alikuwa anasikia kwa sababu alikuwa padri, ex padri, baba yangu mzazi, Bwana mlaze salama, Mjezuti haswa. Lakini sasa yeye anatupeleka, tunakwenda hatusikii chochote. Ikifika Jumapili mnaogeshwa, mnakwenda ibada, hakuna lugha ya kwenu. Yeye alikuwa anaingia misa yake hiyo ya Kilatino. Sasa anatupeleka na sisi. Lakini mazoea ya ulazima ule tunaokwenda, na wewe unayetutazama hadi leo umeshika dini kwa sababu ya ulazima huo. Ndio maana umeendelea kuwa mnafiki. Kuishi kabisa personal encounter na muumba una connection ya maana na universe una Kwa sababu tu wazazi walikupeleka ukiwa bado mdogo, dhamiri yako haijafanya kazi. Ndugu zangu, pasipo na uhuru hakuna kweli. Kufunga ukurasa kwa leo, referee alikuwa tayari.
Tayari kabisa.
Kufunga ukurasa kwa leo, twakukumbushia, sio lazima umlazimishe mtu atolewe. Kama wafanyabiashara, unataka mtoto wako naye afanye biashara kama wewe. Una duka, una ofisi, una nani, unataka mtoto wako aajiriwe pale. Hatuongelei nepotism, bado ni nia njema kwako, unadhani ni vyema mwanangu naye inabidi afanye biashara, nikifa atanirithi, ama ofisini hapa inabidi nimuelekeze hii shughuli. Asipoonyesha nia yake, popote palipo na ulazima, feki.
Itakuwa.
Umefika mwisho kwa leo. Tutadevelop kitengo hicho maalum ipasavyo Bwana anapotujalia next week. Bwana akubariki. Bwana muumba wetu, muumba wa ulimwengu wote na vyote, ibariki Tanzania, bariki uongozi wetu, viongozi wajaze hekima wakituongoza kwa usawa wa mapenzi yako. Dumisha amani, ndio asili ya Utanzania, umoja na ushirikiano, mshikamano kwa pamoja. Bariki mchakato wa uchaguzi, mambo yote yaende kwa amani na usalama wako kudumishwa. Mwenyezi Mungu ibariki East Africa Community, Afrika na uongozi wake wote. Bariki ulimwengu wote na familia zote zidumishwe pamoja kwa umoja na amani. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Naomba tupate break, tutarejea tena punde.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.